Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalo.mc pale Instagram unaweza kunifollow, niko na Lukawise hitmaker wa Bosi. Bwana, inakuaje?
Bwana poa mdogo wangu, niambie.
Shwari.
Shwari.
Wanasema hata mbuyu anza kama mchicha.
Amini hivyo nakwambia.
Anza na maboya, nowadays tuna hit. Ni hit kubwa unajua, tumefunga December, tumefunga January 2023, tuna ngoma ambayo imehit. Yalikuwa mategemeo yako kwamba hii ngoma inaenda kuhit?
Kwa jinsi tulivyokuwa na vibe studio na the way tulivyotengeneza Troni alivyo participate, tukaangalia tukaona hii isipoiti basi tena tutakuwa sasa tutakuwa ni fungu la kukosa. Unaona? So tuliamini kwa sababu kitu kizuri ukiwa studio unaona kabisa hii kitu kweli kinaenda kuwa kizuri. Yeah.
Hii ngoma bwana, imeweza kuonyesha uwezo wako binafsi, lakini still kuna wana bado wanapinga, wanakunja kwamba Lukamba anabahatisha tu. Kwangu mimi ile ngoma ambayo ilipita mwisho inaitwa Nimekusahau Nitazoea. Uliimba sana, Rayvanny mwenyewe akanyosha mikono juu, baba umu umeondoka mule mule. Bado unaendelea kufanya vizuri. Ma haters vipi?
Mi haters kwangu ni watu fulani ambao nawapenda sana. Yeye nawapenda sana kwa sababu ndo watu ambao wananifanya mimi niendelee kuendeleza kuweka nguvu zaidi, yani kuonesha kwamba bwana natakiwa nifike. So mimi sichukii haters. Na nakubali na baadhi wengi sana walikuwa wanani hate, lakini sasa hivi wamebadilika, wamekuwa mashabiki. Amini ninachokwambia, hii kauli nakwambia mimi. Mimi nitakuja kuwa mwanamuziki ninayependwa sana Tanzania hii. Amini hiyo.
Mwanamuziki anayependwa sana Tanzania.
Sana, wewe amini kwa sababu ukuaji wangu wanauona. Unaelewa the way ninavyokuwa naona, wanaona, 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 wanaona. Kuna engo itafika. Trust me nitakwambia, nikiwaambia huu ni mshumaa, ni mshumaa tu. Hata kama ukiwa ni jagi. Yeah.
Okay, sawa, nice. Vizuri. Bwana, ulikuwa katika listi ya Mheshimiwa Babu Tale. Imezua gumzo, mimi mwenyewe nilistuka nikasema okay. Kumbe Lukamba bwana naye katika promised artist ambao muda wowote unaweza kukinukisha. Ni kama wasanii ambao wa ahadi muda wowote Tanzania inaweza ikawa proud nao. Kwako wewe nafikiri ni legacy kubwa imekuachia ile listi. Hukuitegemea nadhani kitu kama hicho. Lakini still bado akina Rapture kama hivi wamemind na nini kukaa kundi moja na mpiga picha, sijui mpiga picha Diamond na nini. Watu kama wamemind hivi. Vipi inakuwaje wasanii wanakumind?
Mimi mara hapa kibongo bwana. Mimi nafikiri hapa yeye tu ndo kidogo kama ana tatizo kidogo, kwa sababu kama angekuwa ni mtu ambaye anajielewa, hufai kuhate wakati una hate vipi wakati wewe mwenyewe bado hujafika sehemu yoyote. Unaelewa? Na mtu kama Babu Tale, mheshimiwa mbunge, ile ni listi yake ameweka pale. So ilikuwa na mawili tu. Yaani ukubali ukubali usiaseme. Yaani ni mtu maono yake ameamua. Umeelewa kwamba bwana huyu hawa ndio wasanii wangu mimi ambao hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Tusipende kujivisha ukubwa ambao hatuna. Umeelewa? Yaani back kwenye level ile ambayo upo. Yaani usitake kujivisha. Na hata hivyo thamani aliyompa Babu Tale kampa kubwa sana. Ni vitoto ambavyo vinakuwa havina nidhamu nzuri, unaelewa eh? Yaani wewe mtu kama Babu Tale akuweke pale, unajua Babu Tale ndo unajua muziki wa Bongo Flava, tunavyozungumzia muziki wa Bongo, Babu Tale ni mtu mmoja kati ya watu ambao ameusimamisha sana muziki. Umeelewa? Unajua Babu Tale kawatoa watu wangapi wewe?
Watu wengi wakina Tip Top, wakina Zedi Anto, wakati huo MB Dogs, wasanii kibao.
Kawatoa wasanii kibao. Alafu leo wazo la Babu Tale wewe unaliona kwamba la kijinga. Wewe utakuwa ni mzima wewe. Umeelewa? Tuacheni na miamko. Ni miamko ya kipumbavu sana. Bro, mimi mpaka kufika pale na mpaka leo bado still bado ni star sana kwenye photography na videography. Umeelewa? Sasa yeye akitaka kuona kama jambo rahisi, na yeye aingie sasa, atoke kwenye muziki aje kwenye photography, tuone kama anaweza akafika ustani aliokuwa nao mimi. Umeelewa? Kwa mimi image nilikuwa nimetengeneza kwenye vichwa vya watu, ilikuwa ni mtu akiniona mimi amwe na kamera. Sasa kuwabadilisha kwenye taswira mpaka wakikuona wewe wanajua kabisa huyu ni msanii. Si kitu kidogo ujue. Umeelewa? Kwangu mimi naona kabisa nimepiga effort moja kubwa sana sana. Na kwa sababu hata ukiangalia mimi sina hata mwaka bro. Sasa kama sina mwaka nimeweza kufanya hivi na mpaka kufika kwenye vichwa vya watu na watu kunikaa kunifikiria, na maana mimi nikiinvest miaka miwili na kwa wapi?
Uko mbali.
Niko mbali bro.
Okay, sawa, nice. Kuna comments bwana, Lukamba stylish yake ni nani? Watu wako wanajiuliza, unajua Lukamba ana pigo zake za mavazi, atumeona Kivani, akina Wolf na nani, lakini ana pigo zake. Ili swali ushakutana nao, stylish wako ni nani?
Sana mimi na wanangu wawili, mmoja anaitwa Mana Designer na mwingine anaitwa Twins Fashion. Ndio watu ambao huwa navaa sana vitu vyao. Na bwana, kuna hiki na hiki na hiki, kuna tukivaa hivi itakuwa fresh. Na wenyewe washajua kabisa huyu akivaa hivi ana miondoko yake fulani hivi, umeelewa? Hivyo.
Kuwepo katika listi bana, watu wanahusisha kwamba Babu Tale ni manager wa Diamond na Lukamba yuko vizuri sana na familia ya WCB Wasafi, na Diamond pia ni bosi wake, kashampiga picha sana Babu Tale wakati wanasafiri. Lakini pia na watu ambao pengine inawezekana wakawa wanawasiliana sana. Kama upepo wa Diamond umekufanya ukae pale katika listi, lakini kama angekuwa ni mtu mwingine anataja listi usingekaa kabisa.
Unaona sasa tatizo la Tanzania walivyo. Ningekuwepo pale Wasafi, wangesema kawekwa kwa sababu yuko Wasafi. Umeelewa? Siku Wasafi niko pembeni, kawekwa pale. Sasa si kwa sababu Bustari anamjua. Sasa wewe utakaje?
Sababu upepo wa Diamond unakupeleka pale ambapo unafika.
Yaani ilivyo, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Hakuna msanii asiyetumia upepo wa Diamond hapa. Watu wote wanatumia upepo wa Diamond.
Wasanii wote wakina Alikiba, wakina Harmonize.
Wewe unawajua wote wasanii. Wote wanatumia ule upepo kwa sababu tayari yule jamaa bro ameshatengeneza status yake kubwa ambayo kiasi kwamba leo hata ukimdisi tu umeondoka. So umeelewa? Hao wote machawa wote akina nani usinge kuwepo, akina Baba Levo, akina nani, akina Mwijaku, wote akina Mwijaku, akina nani, wote wanapitia upepo wa Diamond. Umeelewa? Hata wasanii wake mbona unaona wote ni upepo wa Diamond ule ule. Umeelewa? Yaani ndo kawapeleka pale, umefika sehemu fulani, na hata sisi wenyewe tunapozidi kuzungumziwa, ukifuata chimbuko la Lukamba utasikia alikuwa mpiga picha wa nani? Wa Diamond. Leo hii hata nikizingua sehemu utaonekana aliyekuwa mpiga picha wa Diamond. So umeelewa? Kwa bado still bado tunaendelea kula matunda yake. Ukitaka kukataa huo ni uongo. Utaonekana kabisa wewe ni mnafiki tu. Umeelewa? Kuna vitu vingine lazima watu mkubali kwamba bwana ni kweli iko hivyo. Na kilivyo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna sasa, baba niwaambie leo, hakuna kitu kigumu kupata nafasi kama ukiwa ndani ya Wasafi yenyewe. Umeelewa? Sio rahisi. Yaani wewe kwa sababu gani ile kuto kutengeneza ile utabaka onekana kwamba watu kwa sababu ukiwa Wasafi ni rahisi kupata mseleleko wa pale pale vitu, hakuna, sio rahisi hivyo. Haviendi hivyo bro. Umeelewa? Unaweza kuwa Wasafi na bado ukawa nini na kupata nafasi ikawa ni ngumu zaidi. Kwa ile nafasi niliyokuwepo pale aliyoiweka pale Bostale, kwangu mimi naona kabisa ina deserve. Umeelewa? Sasa wewe unataka niimbe kama unavyoimba wewe, basi sasa itakuwa ni mtihani sasa. Basi wote Tanzania tu hapo. Basi wote kila mtu abane pua, kila mtu ana the way anavyofanya. Alafu muziki ni kama nyama ya tembo, unaelewa? Kwa kila mtu ana the way anavyopita. Anapotaka akitaka kupita hivi anapita hivi, akitaka kupita hivi anapita hivi. So wewe utakavyoona kwamba wewe unataka kupita, pita kivyako vyako Ya hivyo.
Sawa. Lukamba sasa hivi sasa katika ukubwa ambao wewe upo nao, lakini still kuna watu bado hawaamini. Akiwemo Romy Johnson, still bado kama anakuandama hivi, Mwayo rudi kupiga picha bana Mwayo, maskini kashaisiwa. Ile haikukati kwa Romy Johnson kwa sababu pia ana influence kubwa licha kuwa ya matani, lakini mbona anakazania uache kuimba?
Nani Romy Jones ni mtu wa utani. Yaani mtu wa utani, na mimi hata simchukulii serious kwa sababu hajawahi kuongea hivyo swala akiwa ni serious. Kuna sehemu nikiona kweli anataka kuharibu sasa hapa kwa image yangu hapa kweli tutaenda vibaya, lakini sio mtu wa design hiyo, ni mtu ambaye peace sana na ni mtu tunasapotiana sana, na sio kwangu mimi tu, ni kila mtu ndo alivyo, ni charming sana, umeelewa? Kwa hiyo yani mimi Romy Jones sina tatizo naye, sina yeye mwenyewe.
Au ametemwa?
Sasa unamuona na yeye mwenyewe si unajua stress zake, kwa hiyo yuko pale pale sasa hivi.
Ametemwa eh?
Mwacheni bwana mpiga
Nilimuuliza siku zile matangazo ana post kwa shilingi ngapi matangazo?
ni matangazo kweli wa Tanzania, mwangalieni kaka watu apepe kidogo matangazo ya kuku, mifugo nini, hali ni mbaya. Hali ni yake ni mbaya sasa hivi kiukweli.
Siku hizi anapiga bendi.
Msaada. Mpiga bendi sasa hivi, mara tumjue ni DJ mpiga bendi.
Okay, sawa.
Mzee wa vilabu.
Behind kwa kwa na B Level mna tofauti?
Mna mimi sina tofauti na Baba Levo.
Lakini still kama nakukata moto hivi.
Mimi hajawahi kunikata moto hata siku moja. Na wala hana uwezo kunikata moto.
Au huwa anatafuta attention kwa kuzungumzia.
Baba Levo utamweza. Baba si muongeaji tu bro, maana tafuta zake maisha bana. Yule yuko kazini anatafuta kula.
Lakini wakati ule unajua ulimwombea kipindi fulani akae karibu na Diamond, kama hataki kukumbuka ule wema ujue.
Tenda wema nenda zako ndugu yangu. Fanya wema ondoka. Uanze kumkumbusha mtu ya nini?
Okay, sawa. Lukamba, kuna kipindi fulani hapo uliingia katika mambo kidogo ambayo si mazuri sana, siwezi kuyataja, lakini ulihusishwa na tuhuma kwamba Lukamba sasa hivi yuko pale katika kampuni yake, hana nyumba, hana sehemu ya kukaa, na watu kama kina Juma Lokole walishangaa kidogo kwamba hey, anasema kukaa Lukamba imekuwaje tena bwana, arudi kwa Diamond na nini kama amedrop. Lakini kwa watu ambao sisi tunakufahamu tukasema maybe kwa sababu sisi tunamuona ipo kwake, anakaa sehemu fulani, labda amehama kule kwa anakaa zamani, amehamia sehemu mpya, mwenyewe hajaamua kuweka public na nini. Clear the air. Kuna bado mashabiki walikuwa wanadhania kwamba kuna kipindi ulikuwa umekwama kabisa kiuchumi baada ya aliyekuwa nanilii kuzungumza mambo kama hayo kwamba ulikuwa unamtegemea kipesa na nini, so hali yako ilikuwa mbaya kiuchumi, unajaribu tu kupretend katika mitandao, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanapinga kwa kitu kwamba Lukamba yuko vizuri bwana.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi ushawahi kuniona na post naomba msaada? Au ushawahi kunipita ukanikuta nalala barabarani? Ukinikuta si unakuta na maisha yangu mengine. So ni watu wengine wanazungumza kuzungumza vitu ambavyo hawavijui, umeelewa? Na mimi sijataka kuweka vitu vyangu, nikitaka kuviweka muda wote naviweka. Ni vitu ambavyo mimi ni muda tu wa kufanya hivi, lakini sasa hivi nimefocus sana, niko busy sana na shoot sana na series mpya nyingi sana na shoot sasa hivi ambazo mwezi wa pili zitakuwa zinaruka live kwenye TV tofauti tofauti. Umeona?
Series kubwa kubwa sisi tunazifahamu.
Series kubwa, umeelewa? So niko busy sasa hivi kidogo na focus na vitu vingi, ndio maana hata kidogo hivyo vitu kidogo naanza kusahau sawa, nisielewi. Anataka mtu akiongea naona kama anaongea kitu gani, yani sielewi.
Tumalizie na haya machache. Ukaribu wako na familia ya Diamond bado iko vile vile, kina Mama Dangote, kina Diamond na nini, ukaribu uko vipi? Kama umepungua fulani hivi inaonekana, bado still mwanao tule Lava Lava from Bunju to Wasafi bado anaendelea kucomment na nini. Sasa hivi avimbi tena eh?
Sasa hivi Lava Lava sasa hivi unaona anaweka sasa hivi Lava Lava, yani Lava Lava ananifurahisha sana kijana wangu.
Mzungu akamrekebishe.
Na sasa hivi kijana wangu sasa kweli Love Bite pale. Kweli Love Bite naye mwanzoni naye Lava Lava alilogwa. Dulla Makabila mtoto mchawi sana. Unaona? Back to the point. Familia Wasafi mimi na support sana. Na support sana na Tabro ni support sana. Nafikiri ni mtu ambaye hata juzi tumeongea naye. Kana nishauri ukifanya remix jaribu uweke hiki na hiki na hiki na hiki, na pia kuna ngoma hii hapo chukua, utaenda utaifanyia kazi. So tunasapotiana sana, so lazima vitu vingine mpaka tu kwenye mapabla bado ngoma video sijatoa, umeelewa?
Nimesema kuna ngoma amekupa uchukue kwamba katia verse Simba kakubaliki.
Vizuri kabisa.
Katia verse kabisa Diamond kakupa verse pande ili Lukamba tuue.
Na producer wa hiyo ngoma ni Estukizi, umeelewa?
Mondi huyu hapa pande. Bwana Mondi dola 100,000 unajua.
Sasa alafu sasa utaniambiaje kwamba hajanisupport? Sasa unataka akusupport vipi sasa? Yani ni basi tu, yani unajua watu hawataki yani nini, ni maneno maneno tu ya nje ya nini na nini na nini, lakini ndani sisi tuna mahusiano mazuri sana. Hata ikiposti Wasafi TV ni kama vile amepost Diamond tu.
Kuna mrembo bwana tunamuona sana kwenye mitandao. Ana macho fulani hivi mazuri hivi mpaka kina Juma Lokole akastuka, jamani mbona mrembo ana macho hivi mazuri? Hatuelewelewi. Haujatutambulisha bado. Lakini tunaona tu mapicha picha, wabongo tupe kichwa cha habari, habari kamili tunao sisi wenyewe. Yule mwanamke anaitwa Diva Eyes kama sikosei eh? Yeah. Queen of Eyes, malkia bwana. Ni nani yule?
Moja kati ya nampenda sana, mtu wangu wa karibu,
Best friend au BBF?
best friend, BFF partner, mambo mengi sana. Yeah.
Na wallpaper mumweka. Au ulikuwa ni vibaya, ni mwana vibaya, alikuwa akakutumia picha.
Una wake gani kama ni
Ni mwanao Imran wewe. Noma sana. Lukamba, kwa kumalizia bwana, nafikiri tempo ambayo ulikuwa nao sasa hivi hits, watu wanategemea kuona hits kubwa zaidi. Pengine nafikiri upo katika pressure kuaminisha bado Tanzania kwamba unaweza kufanya kikubwa zaidi ya Boss, na wana wa TikTok wamepokea vizuri, wakina Kawina, wakina Mpemba Boy, naona wakina Idi Mula, wakina watu kibao nashindwa kwa wataja, unajua TikTok inafanya vizuri. Cha kuwashukuru labda wana ambao wanakusupport na wengine unawaahidi nini mashabiki wako mwaka ushapinduka, kuna EP, kuna album.
Nakuja na EP, pia kuna goma la Singeli tutatoa kama zawadi ambao nimeshuti video jana. Tumeshashuti video, so tutatoa hilo kama zawadi hapa katikati mwezi wa pili hapa kidogo. So wao waondoe shaka, yani waamini kwa sababu kila ninachokifanya naifanya nakijua, na sio kwamba nafanya fanya kwa kukurupuka, hapana, nafanya na nakipenda na nimetaka kufanya, umeelewa? So wani support soon as possible, video inatoka, ina hata wiki moja video itakuwa imeshatoka. So yeah, let's to enjoy good music. Yeah.
Labda kupitia mahusiano ambayo yamepita nyuma, akina bibi nani, akina Seso, akina Shu, labda na sasa hivi katika mahusiano mapya, pengine kitu gani kikubwa ambacho umejifunza na umeelewa nini kwa wanawake ambao ulipita nao nyuma?
Vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kikubwa ni kufocus na vitu vyako. Mapenzi yapo, ila weka nguvu kwenye kazi zako, fanya kwa nguvu zaidi. Hivyo tu. Yaani iko ndo nilichokijifunza mimi, au mambo mengine kawaida tu.
Sawa, clear na hii tuhuma, ni kweli ulikuwa unapiga tai chi siku moja moja, unachangamsha punching bag nini kupasha mwili kwa bishemeji? Anasema ulipiga teke kama Jet Li bwana. Wow, alikuta mtu kwa jetini.
Hamna bwana, uongo bwana, si kumpiga teke. Sasa nampiga teke singemuua rafiki yangu, sasa nampigaje teke bwana?
Unacheza karate.
Sasa mimi ni master, nikipiga na ua sasa. Kupiga
Bwana, ulisemaga mwanamke ukimuonyesha kila kitu hachiti wala hangaiki. Dr. Love, ilikuwaje na Dubai au kuonyesha kila kitu?
Mwanamke na hamna mwanamke kweli achiti. Unaona? Ulivoka kama achiti. Mwanamke achiti bwana. Mwanamke achiti, mwanamke ukimpenda kweli achiti, yani achiti. Akichiti basi ujue kuna something wrong baina yako wewe na yeye, vimeenda tofauti. So akaamua kucheat na for yeah, na ikiwa amecheat basi usimtrust tena, yani achana naye kwa sababu tayari hawezi kuwa tena katika yule mwanamke ambaye wewe unamtaka tena kuwa naye.
So lakini ile kauli yetu ile tunaifuta kwamba mwanamke anachiti ambako kuna vitu viko wrong.
Viko vimeenda mlada mlada ama maybe.
So na jina lako la Dr. Love libaki pale pale au tukupe PhD Master Love?
Yaani sasa hivi ndo limezidi kuendelea, nazidi kuendelea, zidi kuendelea ili sasa vijana wangu nikitaka kuwapa sasa experience zaidi ya mahaba, mjue kabisa kwamba mnaongea na mtaalamu.
Lakini mtaalamu alichitiwa pia.
Nasema wanawake nao wanachiti kidogo, sio sana lakini sometimes unajua bwana, hela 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 bwana.
Mtaalamu alichitiwa Dubai. Unasema Ferrari, sio wazuri wale.
Bongo Trendy TV.